Nguvu, naitwa Sharks, karibu sana tena ndani ya Brand Africa Media. Tumemtafuta coaches, inakuwaje mzee?
Nashukuru Brand Africa, Big Media, East and Central Africa. Na unafurahiaga nikwambia, lakini kusema tu kweli, wewe ni media kubwa bana. Ofweneke ameniambia kuna Brand Africa, kuna Kaka J, kuna Manu Media.
Unajua?
Alisema hizo ndio media natambua.
Nawaambia Ofweneke aache kutubeba kama manini zake, sawa? Sasa kuna kitu moja wewe unajua haueleweki. Kama miezi 5 zimepita ulikuwa unasema ulikuwa unampiga sana demu wa Facebook baada ya wewe kutoka pale kwa Oga Obinna.
Naam.
Juzi nimesikia tena kwenye interview wewe unasema wewe ndio umemtoa huko umpeleke kwa Ofweneke. Msimamo wako ni gani?
Kitu ya kwanza nakwambia Brand Africa wanasemaga entre amis et frères le choix est clair. Demu wa Facebook na Obinna wapi na wapi. Ushaona mandugu wanapigana? Ushaona bibi na bwana? Acha nikwambie, kila siku ndakuwa nakwambia watu wamejifunika blanketi moja, usiingilie story yao.
Wacha wajajifunika wale.
Acha tu. Si njoo mimi nasema watu wenye wanajifunika blanketi moja, usiingilie story yao. Maana story yangu mimi na demu wa Facebook usiingilie.
Coaches, wewe ni demu wa Facebook demu yako ukweli?
Kitu niko nasema, kitu mimi nasema ya maana ni Ofweneke analipa vizuri. Ofweneke ni media kubwa, sawa? Ofweneke iko na market kubwa, unaona? Yeye ndio unajua, yeye ndio ana host bado Mr. Right. Unaona sasa? Huku kwengine huku, kwa hiyo jamaa huyo mwenye unataja sijui jina yake, hakuna kitu. Njaa kabisa.
Coach.
Njaa. Acha nikwambie hakunaga kitu mbaya sana. Wewe kwa proud. Mimi ukiniita Mkongo si niko proud kwa Mkongo. Wewe ni Mjaluo lakini unajifahamu Nigeria. Mimi nikamwambia Wakenya huyu si Nigeria bana, huyu ni Mjaluo.
Si hata Obinna pia, si hata Ofweneke alijifanya Mjaluo na ni Mluya na Ofweneke ni Mluya, ni Mluya wa kutoka Kakamega.
Njoo sasa, njoo Mnigeria wa ukweli Ofweneke. Njoo Mnigeria bro, njoo Mnigeria wa ukweli Ofweneke.
Wewe kutoka hapa.
Acha nikwambie ukweli. That wewe unaona hata vitu za Ofweneke anafanya, unaona kabisa ni Nigeria. Lakini ule mwingine tu kabisa Ujaluo inambana mpaka kwa mwili go. Bro, kwa proud na Wajaluo. Unaona wakisema hiyo media yake akisema yeye ni Mjaluo, Wajaluo wangapi watakuwa nyuma yake? Lakini Wajaluo alimpigia simu akasema hata hiyo TV hawataki, unaona? Because huyu jamaa, acha nikwambie Brand Africa bwana kwambia mkata kwao ni mtu, mkata kwao ni mtu.
Mtumwa. Mtumwa.
Huyo jamaa ni mtumwa, ni mtumwa wa Nigeria.
Sawa, kocha, sasa nadhani wewe ni mmojawapo ya watu ambao ni mashabiki wakubwa sana wa Diamond Platnumz na muziki wa Bongo. Wewe ni
Mimi simpendagi, simpendi paka ule, sipendi kwanza wabongo mimi na sasa hawa jamaa, sisi Ruto rais wa Kenya tulimpiga vita majenzi, tukaenda mpaka parliament. Ruto alibaki kwa nchi yake, alihandle situation kwa nchi yake bro. Ndio nilikuwa nasema Mkenya umoja ni Watanzania wanne. Mkenya umoja ni Watanzania wanne. Sasa na rais wa Tanzania amekimbia, na wanani wote wamekimbia. Kafujo tu kakelele tu kidogo wanaweza wezana na Ruto. That way nilikuwa nasema Tanzania ni province ya Kenya, na nilikuwa nataka nikamate Gachagua akuwe rais, akuwe nani, akuwe governor wa Tanzania. Basi Tanzania mzima ni province moja yake.
Ya Kenya.
Sawa, Mtanzania wa Kenya umoja ni Watanzania watatu.
Watano.
That's why unaona sisi wa Kenya ni vibogoyo. Sisi wa Kenya tunajita tuko na nguvu sasa. Kama miandamano tu kadogo wote tutachenga mitini view.
Kwanza jana tuliona akadelete zile picha ambazo alikuwa amepost za Mama Samia Suluhu Hassan, wamezifuta zote, matokeo ya urais yanatangazwa, kura zingine zimechomeka. Wewe kwanza hiyo situation nzima tu unaichukuliaje wewe?
Mimi ninapongeza kwanza vijana wa Tanzania for first time wameonyesha kama ni wanaume. Watanzania wamekaliwa sana. Watanzania wanakaliwa. Can you imagine?
Muda mrefu.
Can you imagine eh? Eti sasa nchi haina opposition. Hiyo ni nchi gani bro? Watanzania for first time, na msiache, na sisi wa Kenya tunakuja kuwasaidia. Msiache kabisa hadi huyu mama tumkimbize. Huyu mama style, hakuna mwanamke anapaswa kuongoza East Africa. Tutaki mwanamke. Tunataka watu wa vichwa ngumu kama rais wetu wa Kenya. Unaona, wasomi wanaona mbali. Mumama hatumtaki. East Africa ni ya wanaume. Sawa? Wa Tanzania tupige hao huu
Uko sure hutaniambia nifute hii video?
Ndio unafuta kwa nini ndugu yangu? Unafuta kwa nini? Si ni ukweli? Kwani ukoona mama alikimbia? Si mama alikimbia?
Hayuko sahihi.
Haya, alikimbia kuonesha kama hasitahili kuwa rais, because sisi rais wetu wa Kenya kulikuwa maandamano yenye ili trend dunia mzima, lakini rais wetu aliface na kamaliza na wajenzi wakatuli.
Wakatulia. Sasa nataka uzungumze na vijana wa Bongo tukimalizia, waambie kitu angalau wanachoma biashara za watu sana.
Vijana wangu wa Bongo, vijana wangu wa Bongo mchome kabisa.
Vijana wangu wa Bongo na washauri mchome kabisa biashara ya kwanza, mtu wote mwanafanya kwa serikali, kwa government ya Tanzania, choma biashara yake kabisa. Acha Bongo turudi nyuma kabisa. Hatutaki sisi eti ya economy nini na nini, mabarabara mchome, manake kila kitu, hata mabuilding muangushe chini, kila kitu, manake Tanzania iko kichaka kabisa.
Asante. Nice. See you in the next episode, guys.